Bana, King Mende, kumekuwa na jambo sasa hivi limejitokeza la watoto hawa kupotea potea, wengine wanasema wanatekwa.
Yes, Chumvi.
Jambo limeshamiri sana hili. Na mimi nimekuwa nikipokea simu sana, wazazi wengine wanalia kabisa. Sasa bwana, hebu tutangazie bwana watoto wetu bwana, huku watu waoni bwana, mseme huko watoto wanapotea huku nini huko Mbagala, sio watoto hivi hivi. Sasa hili jambo kusema kweli limeleta si hali ya sintofahamu kusema kweli. Na jana ilikuwa tuwe na mama mmoja ambaye pia amepoteza watoto wake wawili.
Wawili, mmoja na miaka 15, mwingine ana miaka 3.
Unaona habari hiyo?
1 15
Jana
Mwingine 3.
walipotea katika mazingira gani?
mazingira gani?
Kwa namna ambavyo nimezungumza nao, wanasema huyu mama alibahatika kuolewa na baba wa pili, kwa maana baba wa kambo.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kutengana na mzazi mwenzie akaolewa na huyo baba wa kambo.
Mwenzie ndio.
Lakini sasa katika kipindi cha miezi 3 hakukuwa kidogo na ile hali nzuri kwenye nyumba pale.
Ndio.
Huyu bwana mara nyingi anakuwa kazini, akirudi nyumbani anakuta watoto, anatoka nao.
Ndio.
Sasa mara ya mwisho huyu baba wa kambo alisema anatoka nao hao watoto, anaenda nao bichi. Ehe, unajua weekend hii unatoka na watoto kwenda kwenye maeneo kama hayo.
Ndio.
Lakini sasa mbaya zaidi hakumpa taarifa mama mzazi, kitu ambacho kilikuwa cha kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo majirani wakawa wanaona zile movement kwamba anawachukua, akiulizwa, mimi natoka nao, lakini umemwambia mwenzio, hajasema.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa usiku ukawa umepita kimya, watoto hawakurudi. Siku ya pili watoto hawakurudi, mama anasema haiwezekani, akawa anawapigia ndugu kujua kama wapo sehemu fulani, lakini bila mafanikio.
Bwana.
Sasa kilichoendelea hapo, akaenda kutoa taarifa polisi pamoja na majirani pale, wakashirikiana ili kuona hao watoto wako wapi na wako katika mazingira gani salama. Na hili wimbi sasa wakati huo tayari na lenyewe ni kubwa, taharuki ikawa kubwa. Kwa hiyo huyu mama akawa kama amechanganyikiwa kiukweli.
Watoto wawili sio mchezo bwana.
Ukimsikiliza yule mama anakwambia anasikiliza kila ushauri unaotolewa kwa walio pembezoni mwake.
Bwana, hao watamwambia hili.
Huyu anamwambia hivi. Lakini sasa baada ya wiki kupita wakampata huyu baba ambaye alitoka na hawa watoto, mzazi mwenzie.
Ndio, sawa.
Na hivi tunavyozungumza yuko kituo cha polisi, lakini hasemi watoto wako wapi
Wala hakiri kama yuko nao.
na wala hakiri pia hilo. Ila mara ya mwisho alitoka nao yeye, alikutwa nao yeye anatoka nao.
Naona maneno hayo.
Sasa kinachoendelea, kwa sababu hapati ushirikiano mzuri kwa mujibu wa maelezo ya huyu mama kutoka katika eneo ambalo amepelekwa huyu baba polisi,
Yaani polisi hawampi ushirikiano mzuri.
hawampi ushirikiano.
Yaani ushirikiano upi?
Na imefika wakati,
Hebu ufafanue hapo.
yes, kwa mfano baada ya kueleza maswaibu aliyowakuta mpaka kupotea kwa huyu mtoto, sasa inabidi aseme yuko wapi, watoto wako wapi. Jamaa hatoi ushirikiano, hasemi chochote, anasema mimi sikuwa nao.
Naye anakataa.
Jamaa anakataa, mimi sikuwachukua kabisa, mimi sijui wako wapi. Umeona? Kwa hiyo huyu mama akawa anaenda anarudi, anaenda anarudi. Umeona? Akawa anaomba nguvu ya ziada. Anasema alienda kwenye chombo kimoja cha habari kuelezea hili, likawa kosa. Kwa nini unaenda kwenye vyombo vya habari?
Nani walimwambia kosa?
Hapo kituo cha polisi alikopeleka huyu mtu, huyu jamaa, kwa nini unaenda kwenye vituo vya habari wakati hili jambo sisi tunalo na mtuhumiwa tunaye?
Walimwambia kwa nini unaenda kwenye sasa?
Lakini
Sasa ikawa inamjengea hofu. Unajua baadhi ya watu vituo vya polisi kwao ni maeneo magumu sana.
Polisi hatakiwi kumzuia, kwa polisi hatakiwi kumzuia mtu kuzungumza.
Mtu hajawahi kufika.
Hii ingia akilini. Ana polisi anazuiaje mtu asizungumze? Huyu mtu kachanganyikiwa na ana watoto wake wawili wamepotea. Na haoni mwanga mbele, haoni mwanga.
Na ni muda
Muda unaenda,
Na huyu bwana mko naye hapo, na kila akiulizwa bwana anakataa. Sasa mimi si lazima nijipambanue bwana, mtu watoto wangu nizungumze, labda jamii isisikie.
anakataa. Sasa akapewa onyo kwamba bana, hivi unavyoenda kwenye vituo vya habari hivi unaharibu, unatusumbua.
Yaani unaharibu upelelezi wetu.
Unaona? Jambo liko kwenye mikono yetu, unalipelekaje kwenye vyombo vya habari? Kwa hiyo amekuwa na hofu
Nasema ili pengine na tusaidie, kwa sababu wakati mwingine si ndio unasema bwana polisi, hakuna kosa, polisi wanasema bwana shirikiana na jeshi la polisi, wakati mwingine si ndio bwana bwana.
hakuna kosa kabisa.
kabisa. Sasa
Manake ukitoa taarifa utakuwa umetoa nafasi kwa watoa taarifa. Ukitoa taarifa kwa vyombo vya habari vikitangaza, kama kuna mtu akisikia taarifa,
inasaidia zaidi
Bwana labda nimeona huko Kilwa, nimeona watoto mbona wako.
mbona mimi mbona kama anafanana na hiyo.
kabisa. Sasa imemfanya sasa hivi mpaka akiambiwa bana kuna mganga fulani anaweza kusaidia kupatikana watoto, anaenda. Sijui kuna mchungaji, anaenda.
Sasa jana ilikuwaje hapa kufanya kipindi na
Jana ndio.
Ya, jana ilikuwa tuwe naye.
bila taarifa rasmi, hamkutuambia nini kilitokea?
Mbona hamkutuambia?
Ya, baadaye tukawa tunamtafuta kwenye simu kwa sababu mpaka tulianza kuzungumza naye toka Jumamosi kwamba tutakuwa na kipindi Jumatatu na lengo hasa kusaidia upatikanaji wa watoto wako, kwa sababu umesema mtuhumiwa amekamatwa, lakini mpaka leo hii watoto hawajapatikana.
Aha. Ndio.
Akakubali, sawa, nitakuja. Umeona, Jumapili pia mimi nilizungumza nao familia, kwa sababu pia ukiacha yeye mama mwenye watoto, nikaa nazungumza na mama mdogo ambaye yeye anaonekana kidogo anajua kuongea.
Ndio.
Huyu mama mzazi amekuwa na hali ngumu sana kuzungumza na hofu aliyokuwa nayo.
Ndio.
Kwa hiyo mama mdogo nikaa nimezungumza naye mpaka Jumapili. Tumeachana naye kama saa 2 usiku kwenye mazungumzo. Nitakuja naye Jumatatu asubuhi tukijaliwa.
Ndio.
Mama yuko vizuri, ataongea tu, mimi niko naye. Asubuhi sasa jana tunawatafuta, nilimpigia saa 11 kujua kama ameshatoka. Akanambia ngoja kwanza. Nikaona hapa kuna kitu. Umeona? Baadaye saa kama na nusu hivi, 11:30 hivi simu haipatikani. Saa 12 ile muda wetu wa kujumuika nao simu hazipatikani.
Hey.
Lakini sikuishia hapo. Mimi baadaye kwenye saa 4 hivi nikampigia simu mama mdogo. Akanambia, ndugu yangu, ngoja nikwambie ukweli.
Ndio.
Huyu mama wa hawa watoto amekuwa na hofu sana. Bado ana hofu, na akija hapo kwenye kituo chenu, ni kituo kikubwa, kituo ambacho mambo mengi watu wanafanikiwa. Kwa hiyo amekuwa na wasiwasi sana, amekuwa na hofu sana. Vitisho anavyovipata polisi alipopeleka mtuhumiwa na shtaka lake.
Hebu tuende pole pole. Huyu mama kapotelewa na watoto wawili.
Wawili.
Bado tena anapata vitisho juu. Baadaye mimi ndio kipindi hiki yeye ndio watu wampe faraja, yani bana, kwa sababu unajua huu ni mtihani mzito. Huu unajua usikia kwa wenzio.
Sio mchezo. Wawili.
Mmoja na miaka 3.
Huyo mtu anayemtisha tisha, anaye na watoto kama naye anajua, maka alivae yeye kwanza,
Ndio maana
Kwa sababu hajui wako wapi, hajui wako wapi, hajui kama wako
alivae yeye aone
ni taharuki kali sana.
hai.
Taharuki.
Good morning. Habari za asubuhi.